Cortes ambaye ni kamanda wa Hispania alikuja na kanuni moja muhimu sana inayoitwa choma meli zako zote. Kanuni hii ilitokana na kazi ambayo alikuwa amepewa kwenda katika kisiwa cha Mexico mwaka 1519, kisiwa kimoja kinaitwa Veracruz kule nchini Mexico. Na yeye alichofanya, alichukua makamanda 500 wa kikosi chake cha kwanza na akachukua meli 11 na akawapandisha kwenda kuvamia kwenye ule mji ambao ulikuwa ni kisiwa kwa wakati huo. Kitu kilichotokea ni kwamba alipofika katika kisiwa kile, akaagiza meli zote 11 zichomwe moto. Wakati kila mtu ameshuka, akaamrisha kila mmoja ameshuka, mpaka wale manahodha wa meli akawaagiza washuke, na kisha akasema chomeni meli zote ambazo ziko pale. Na wakati meli zimeanza kuchomwa, akauliza makamanda wake, jamani, mnaona nini? Wakasema tunaona moshi. Akasema tafsiri yake nini? Wakasema tafsiri yake ni kwamba meli zetu zinaungua. Akamwambia hivyo basi hatuna uchaguzi katika vita hii, lazima tuchague moja kati ya haya mawili. Moja ni kwamba tuamue kufa tushindwe vita, lakini pili tupigane tushinde vita ambayo tumeianza. Na unajua nini kilitokea? Ingawa walikuwa ni wachache kulinganisha na jeshi waliolikuta pale kisiwani, lakini walishinda ile vita. Na hapa ndipo tunapopata kanuni ya kuchoma meli zako zote. Kanuni ya kuchoma meli zako zote inamaanisha jitahidi kufanya jambo na kulifuatilia na kutoa kile ulicho nacho ili uweze kufanikiwa. Katika kanuni hii kuna mambo matatu ya msingi ambayo lazima uyazingatie. Cha kwanza, lazima uamue kuhusu future yako. Amua kuhusiana na maisha yako. Usiruhusu maisha yako yaendeshwe na hali zinazokuzunguka au yaendeshwe na mazingira au na matokeo ambayo yanaambatana katika maisha yako. Mtu mmoja anaitwa Andrew Gide alisema, a person cannot discover a new oceans unless he has got courage to lose the sight of a shore. Akimaanisha mtu hawezi kugundua bahari mpya kama hayuko tayari kuacha ufukwe ambao sasa hivi yupo. Tafsiri yake ni nini? Maisha yako wewe yamejengwa katika maamuzi ambayo unayafanya kuhusiana na kule unakotaka kwenda. Kwa lazima uamue kuhusiana na kazi uliyoko. Kama kazi yako hauipendi, fanya mpango wa kutoka kwenye kazi hiyo. Kama uko kwenye mahusiano na huyafurahii, tafuta kitu cha kufanya na chukua hatua kufanya kitu fulani kuhusiana na mahusiano ulionayo. Lakini katika wakati wote wa maisha yako, usifike sehemu ukaona kama vile hali yako ilivyo huna mamlaka nayo au huna uwezo wa kufanya kitu chochote. Kwa cha kwanza, decide on your future. Jambo la pili, tunasema let go of the past. Achia yale mambo ya nyuma ambayo yamepita. Moja ya kitu ambacho kinawafanya watu wengi sana washindwe kufanikiwa kwenye maisha yao ni kwa sababu wameruhusu mambo yao ya nyuma yaliyopita yaendeshe maisha yao ya sasa. Pengine kuna mambo ulipitia ya kukatia tamaa huko nyuma, pengine kuna maumivu uliyapata kulingana na mahusiano uliyopitia huko nyuma au experience fulani ambazo ulizipitia katika maisha yako. Na mambo hayo yote yamekusababisha hadi leo unapojiangalia unaona kama vile ni mtu ambaye huwezi ukasonga mbele au ukafika ukachukua hatua na kufika kule ambako unataka kwenda. Kwa hiyo tunasema let go of the past. Usiruhusu mambo ya nyuma yaendelee kutembea na wewe. Sifa mojawapo ya watu wanaofanikiwa ni kuamini kwamba yale waliopitia nyuma katika maisha yao yalikuwa ni mambo ya kuwafundisha, yalikuwa ni mambo ya kuwakomaza. They made you better person than what you were in the past. Kwa hiyo zimekufanya umekuwa ni mtu bora zaidi kuliko vile ambavyo ulikuwa kule zamani. Kwa hiyo usijijutie sana na ukakaa katika majuto hayo. Hapana, unachotakiwa kufanya ni achilia yale yaliyopita na kisha anza kufuatilia yale yaliyoko mbele yako. Na jambo la tatu na la mwisho tunasema tumia kila ulichonacho kufuatilia ndoto ambayo umeichagua. Kama alivyofanya Hernan Cortes, angeachia meli, maana yake angekuwa ametengeneza mpenyo wa yeye kurudi baada ya kuwa amezidiwa na maadui zao. Lakini kwa sababu alichoma meli zote, kilichokuwa kimetokea ni nini? Alihakikisha kwamba hakuna mpenyo wa kutoka na kukimbia. Kwa hiyo wewe pia give all that you have. Kama uko kwenye biashara, fanya kazi kwa bidii, tumia nguvu zako, tumia akili zako, tumia bidii zako zote. Kama uko kazini umeajiriwa na ndicho kitu ulichokichagua, hakikisha umetumia kila ulichonacho kufanya kile ambacho umekuchagua. Tatizo la watu wengi ni kwamba hawaweki kila kitu walichonacho ili kufanikiwa katika ndoto walizonazo. Kwa hiyo leo zingatia hatua hizi tatu, na naamini utaweza kutumia kanuni ya kuchoma meli zako zote kufanikiwa katika ndoto yako. Kumbuka siku zote kwamba hauwezi kufanikiwa kama bado unachokifanya hujaamua kukifanya kwa nguvu zako zote. See you at the top.